Nandy ni miongoni mwa wadada ambao mimi binafsi nimewakubali sana. Nimewakubali kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao kama ukiwafanyia kitu basi hawatakusahau hata kama hautakuwepo. Sasa tunafahamu Nandy amekuwa akikiri mchango wa marehemu Ruge kwenye maisha yake na amekuwa akiongea sana. Ni by the way kila mtu anafahamu hilo na akaja ku reveal kwamba walikuwa ni wapenzi na vitu vingine kama hivyo. Sasa Nandy unafahamu alikuwa na festival yake ambayo ilifanyika Sumbawanga na ikamalizika Sumbawanga, akaahidi kwamba kuna mkoa mwingine itaenda, na finally ameweza kuipeleka ukweni. Tunasema huku ni ukweni kwa sababu Nandy Festival sasa hivi inaenda Bukoba. Bukoba ndio huko kwa kina marehemu Ruge.
Ya, ni kweli, na kama wanavyosema Nandy ni miongoni mwa watu ambao pengine wakimfanyia kitu lazima fadhila kwa baadaye aonyeshe, na huo ni ubinadamu. Kwa mtu yoyote ambaye atakuwa anafahamu fadhila, ni mtu ambaye kiukweli katika jamii umeona anapaswa kuzungumza katika engo fulani tofauti sana. Kwa hiyo kwa Nandy tunaona kabisa haso zake, anaandaa tamasha lake mwenyewe, na right now anakwenda Bukoba kufanya Nandy Festival, na najua kina wasanii wengi watakuwepo na watu wa Bukoba wakae mkao tu kusubiria kuona show kali pale.
Nadhani pengine hata sababu iliyopelekea kwenda kufanya tamasha hili Bukoba, anaamini Bukoba pengine kuna kitu anamdai, especially wakazi wa Bukoba, ukizingatia yeye ametengenezwa na Ruge. So itakuwa mbali tu nakuwa ni ukweni, lakini ni watu ni kama ndugu zake kule, unajua zile. So anaenda kuwaburudisha na kuwapa burudani ndugu ambao ni aliyekuwa mpenzi wake, unaona. So unaweza kaona pengine anajaribu tu kuonesha ile love kwamba sawa marehemu hayupo, lakini bado ile legacy aliyoiacha inaendelea kutenda kazi hata kwa watu wake ambao ni wakazi wa Bukoba.
Ya, hii ni wazi kabisa wakazi wa Bukoba wanamkubali sana Nandy. Yaani iko wazi kabisa. Kwa hiyo kwa mtu kama yeye kwenda kufanya tamasha kule, kwake yeye ina faida kibiashara, lakini pia kwa wakazi au mashabiki wao pia ni faida kupata burudani. Kwa hiyo tutegemee kuona burudani kubwa sana kwa siku hiyo.
So Nandy anawadondosha Dogo Janja, lakini atakuwa na Gigy Money pamoja na Saida Karoli, lakini vile vile Billnass na wengine kibao. So itakuwa ni huko. Ni mwana mwenyewe ameweza kushare kupitia Instagram yake, mbali na kuwa amekuwa akifanyia promotion kubwa sana hii show kwa karibia siku kadhaa hivi, unaelewa. Ameweza kuandika makaka watatu na wanawake watatu Bukoba wanatusubiria kwa hamu, tuichifue stage kwa pamoja, au sio? Kwa itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 7 pale pale uwanja wa St. Teresa, unaelewa hapo Bukoba.
Yes kabisa, na nategemea kuona show kubwa sana ya Gigy Money, maana juzi jana ameposti anamenya ndizi na kuambia watu wa Bukoba anakuja huko kuchafua. Kwa hiyo tutegemee watu wa Bukoba akae tu tayari kuona show ya Maira.
Na niliona kuna post moja ameposti anatamba kwamba yeye ndo mwanamke ambaye anafanya show bora kuliko wanawake wote. Sijaelewa pengine aliyokuwa anachukuliaje wadada wengine ambao wanapiga na kuperform. Anyways, mashabiki nao wana yao ya kusema, au sio? So kama ni kweli anayozungumza Gigy Money, tutayaona hapo Bukoba kwenye hiyo siku ya tarehe 6. Mtazamo wako ni upi katika hili la Nandy? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.